Hello mpendwa, mtu wa Mungu, uhali gani? Karibu ujifunze na kupata maarifa juu ya kusudi la Mungu katika maisha yako. Learn and gain. Na hii ni Kumbuka sehemu ya pili. Neno la msingi ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Unaweza kujiuliza maswali yafuatayo. Je, Mungu ana ratiba gani kwa siku nzima? Je, Mungu anawahudumia watu wangapi kwa siku? Je, Mungu anajali au anazingatia ratiba zake? Je, Mungu anasahau watu wake kwa sababu ana mambo mengi? Je, mimi niko bize zaidi ya Mungu au Mungu yuko bize zaidi yangu? Kwa nini nakosa muda wa ibada na Mungu? Muda wa kumwabudu, kumsifu, kumshukuru, kumwomba na kumtumikia Mungu. Jiulize maswali hayo, mtu wa Mungu, na mara baada ya kupata majibu utaona ipo sababu ya kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Sababu kuu tano za kutumika kwa Yesu. Alijeruhiwa na alichubuliwa kwa maovu na makosa yetu. Isaya 53:5. Aliimwaga damu yake na kuutoa uhai wake kwa ajili yetu. Mathayo 26:28. Yesu ni njia na kweli na uzima wa kwenda mbinguni. Yohana 14:6. Yesu ametupa mamlaka mbinguni na duniani. Mathayo 28:18. Ni agizo la Mungu kwa watu wote. Mathayo 17:5. Faida kuu tatu za kutumika kwa Yesu. Utashinda dhambi. Warumi 8:37. Utarithi uzima wa milele. Yohana 3:16. Utafanikiwa katika mambo yote na kuwekwa huru dhidi ya nguvu za giza. Yohana 3:1-2 na Wakolosai 1:13. Hasara za kuacha kutumika kwa Yesu. Mauti. Warumi 5:12. Laana. Yeremia 17:5. Hukumu. Ufunuo 18:8. Mtu wa Mungu, ubarikiwe sana kwa kujifunza na kuongeza maarifa ya kumtumikia Mungu katika siku ya leo. Uwe na wakati mwema. Kumbuka, Mungu yupo bize zaidi yako. Asante. Mungu akubariki sana. Amen.